Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na block statement, na ni mwanzo wa kwenda kujifunza issue nzima za if statement, masuala ya loop, switch na mambo mengine ambayo yatakusanya hii block statement. So tumeona tuanze na block statement kwanza, tuelewe ni kitu gani, na baada ya hapo ndipo tuingie katika hizo if statement. So block statement ni just kundi la statement ambazo zinazowekwa pamoja ndani ya curly braces. Manake unafungua curly bracket yako na unafunga huko chini, ndani yake kunakuwa kuna statement. So hiyo inajulikana kama ni block statement. Huweza kutumika kuunda sehemu maalum ya kodi inayoitegemea kwa mantiki fulani au kwa madhumuni maalum kama vile loops, if statement na nyingine ambazo zinatumia hii block statement, yani curly braces ya kufungua na kufunga, ndani yake ukaweka statement mbalimbali kama hivi ambavyo unaona. Mfano, unaanza kwa kufungua, then unaandika statement zako na unafunga curly braces ambayo umeifungua, na hapo tayari umetengeneza block statement. Sasa block statement hazifanyi chochote kile peke yake. Kumbuka kitu hiko, lazima ziunganishwe na control structure, mfano if ama while loop ama for loop, whatever, lazima ziwe katika hizi control structure. Peke yake kama hivi hazitoweza kufanya kazi. So tutakwenda kujifunza hizi control structure mbalimbali na kuona namna gani block of statement zinatumika kuweza kujenga basi hizo control structure zetu ambazo tutakwenda kujifunzia. Nimeona sio mbaya kama tukiweza kuanza kwanza kuelewa block statement ni kitu gani kabla ya kuweza kuingia huko katika hizi control structure. Let's say mfano wa kuweza kuona hii block statement katika while loop. Tupo na variable yetu hapa, let x ni sawasawa na 0. Tunakwenda kutengeneza loop. Hatujafika kipengele cha loop, just angalia, tutakapofika katika kujifunza loop utaweza kuelewa hizi loop ni kitu gani, zinafanya kazi gani haswa vizuri zaidi. So hapa tupo na while keyword yetu, then ndani yake tunaweka condition x ni ndogo ya 3, okay? Then tunafungua sasa block statement yetu kwa kufungua curly braces na kufunga. Ndani ya hizi curly braces zetu baina ya open na close tunaweka sasa hizo statement zetu ama kodi zetu ambazo tunahitaji kulingana na condition fulani ikiwa true, basi iweze kufanya repetition hadi pale hii condition itakapokuwa false. So console.log ndani yake humu tuweze kuweka x is, then tuweke plus x. Tutaenda kuona output hapa katika console yetu, then to increment, kwa sababu mwisho wa siku unapotengeneza loop, hii ni loop. Kwa ufupi, loop ni kuweza kufanya repetition katika kodi zako. Tutakuja kujifunza tutakapofika katika kipengele chake. Just angalia tu namna gani ambavyo block statement imeweza kutumika katika mfano wa control structure hii ya loop. Nimekwambia block of statement haiwezi kukaa peke yake, haifanyi kazi peke yake, ni lazima iwe attached katika hizi control structure. Kama hivi ambavyo unaona tumetumia hii while na tayari block of statement hapa humu ndani tupo na hiyo statement zetu mbalimbali ambazo zinatakiwa ziweze kutekelezwa endapo itaweza condition hii kuwa true. Na ukiangalia ni kweli condition hii inaleta jibu la true kwa sababu x ni sawasawa na 0. Kwa hiyo kama x ni sawasawa na 0, manake while x ni ndogo ya 3, kama x ni ndogo ya 3 ni kweli x ni 0, basi vifanyike vitu vya humu ndani. Kwa hiyo console.log x is plus x itaweza kudisplay, maana itatoka x is, itatoka ya kwanza x imeingia kama ni 0. Tutafika katika loop tutaweza kufahamishana vitu kama hivi. Kwa sasa sitoweza kufahamisha lakini baadaye x ita increment, kwa hiyo plus plus hii just ni ku increment. So kila kitu ndani ya hii curly braces yetu ama tunaita block statement itaweza kufanyiwa kazi endapo condition italeta true. Block hii itatekelezwa tu kila mara hadi x iwe kubwa, ili basi hapa condition yetu ilete jibu la false. Na hii sasa huongeza usomaji wa kodi na mpangilio ule wa logic, yani repetition ya kodi zetu. Natumai utakuwa umeweza kunielewa kile ambacho kinatokea hapa. So hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi. Why huku katika console yetu haitaki kudisplay, sifahamu kwa nini. Wacha tuweze kuona, just ina run tu, nashindwa kuelewa kwa nini. Wacha tuweze kuangalia wapi pa kuweka sawa. Let's say hapa tuweke 5 6 ilete false katika condition, bado ina run. Wacha tuweze ku clear console, then tuweke 0 x Condition ikiwa x ni lesser than 3, console.log iweze kutoa hii, then increment. Nashindwa kuelewa kwa nini haitaki ku display output. Wacha niweze ku right click hapa nifungue tena katika console, nifungue kwa mara nyingine console. Yeah, hii imeweza kuonesha vizuri sasa. Umeona output ambayo tumeipata, x is 0, x is 1, x is 2. Hiyo ndio loop, utakuja kuona loop inavyofanya kazi. Ni very interesting things ambayo tutakwenda kujifunza, utaweza kupenda na kuweza kuona namna gani tuna uwezo wa kufanya repetition ya kodi zetu bila kurudia rudia mistari ya kodi. So kama hivi ambavyo unaona output ambayo tumeipata kupitia loop hii hadi kuweza kustop, kwa sababu condition hii itafikia muda itastop, na ndio output ambayo imetuletea hii hapa hadi kufikia kustop. So just kikubwa ambacho nilihitaji kuweza kuonyesha hapa ni hii block statement ndio inavyoweza kutumika katika hizi control structure, mfano while loop na nyinginezo. Tumesema haiwezi kufanya kazi wenyewe, kwa hiyo lazima iwe attached na hizi control structure kama huu mfano ambavyo tumeweza kuona. Lakini ukiachilia hapo, kuna issue nzima ya scoping kwenye blocks, ambapo tunakuwa na hizi let declarations za variable zetu var, let, const. Tuliweza kuongelea huko nyuma katika video zilizopita kuhusiana na hivi vitu. Sasa pia vina take effect tofauti tofauti katika hii block statement. Kivipi? Mfano hii var ambayo tuliweza kuizungumzia katika video zilizopita. So var x ni sawasawa na 1. Tumedeclare variable yetu ya x kwa kutumia hii keyword ya var. Tumesema kuna madhaifu kidogo hii var ipo nayo, miongoni mwao ni haizingatii block statement, kwa sababu block statement ukitumia zile let na const moja kwa moja kilichomo ndani ya block statement kama umedeclare variable basi kinakuwemo humo humo ndani, tunaita local variable. Lakini kilichomo nje, hata kama majina yanafanana, variable jina la nje ya block yako na jina lile la ndani ya block yako zinakuwa ni variable mbili tofauti kulingana na scope ya const na let na hii var. Tuliweza kuona kitu hicho. Sasa wacha tuweze kurudia tena hapa, kwa vile tupo katika hii block statement. Let's say hapa tupo na var hapo sawa x ni sawa na 1, then tupo na hizi curly braces zetu, kisha var x sawa sawa na tumekuja kudeclare variable nyingine hapa chini, halafu tu console hapa tuweke console yetu .log, ndani humu tupitishe x. Output ambayo tumeipata kama unavyoona tumepata mbili. Kwa nini tumepata mbili wakati sisi tunategemea hii x iweze kuchukuliwa hii 1 global variable hii ambayo ipo ndani ya hizi block statement zisiweze kuchukuliwa, ambayo scoping yake tulitegemea itakuwa ni local variable, lakini tayari imeweza kuchukuliwa hii x hapa ambayo moja kwa moja imetoka mbili. Kwa hiyo hii x ambayo tulideclare huku mwanzoni na kuiassign 1 imekuwa tunasema imekuwa replaced na hii ya pili humu ndani. Hiyo ndio var inavyoweza kufanya kazi, haiheshimu block scope. Nadhani unakumbuka kitu hichi tuliweza kukiongelea tulipojifunza issue nzima za scope. Haiheshimu block scope. Ikiwa declared ndani ya block bado inaathiri variable hii ya nje huku. Kama hivi tulivyoona tayari x imebeba mbili. Kwa hiyo x sawasawa na mbili huibadilisha value ya x ambayo mwanzo ilikuwa ni moja, hii variable yetu ya nje, na itachukua mbili. Lakini mfano huu huu tukiufanya kwa upande wa ile let na const ipo tofauti. Let na const inakuwa inaheshimu block scope. Na maanisha nini? Kwa mfano let's say hapa tu declare variable yetu ya let x sawa na 1, alafu na hapa humu ndani tu declare variable hiyo hiyo ya x sawa na 2. Ukiangalia tumeweza ku access variable yetu nje ya block yetu hii block of statement, na tayari unaona imetoka namba moja, tofauti na var. Var haizingatii block statement, lakini let na const zinazingatia. Kwa hiyo local variable itabaki kutumika humu humu ndani ya hizi curly braces zetu, block statement zetu, lakini hii ya nje itabaki kutumika nje huku as a global variable. Okay? So nadhani utakuwa umeweza kuona jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Nikichukua hii console hapa nikiweka humu ndani, tayari unaona humu ndani imetoka 2, alafu nje imetoka 1, kwa sababu hii itafanya kazi humu ndani tu, x hii ya ndani katika curly braces zetu, lakini hii x ya nje itafanya kazi nje huku, na hatutoweza kuchukua hii x ya humu ndani moja kwa moja katika curly braces zetu na ikawa inafanya kazi kama tulivyoona kule katika tulivyotumia ile keyword ya var kuweza kutengeneza hiyo variable yetu. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo inatumika const, haina tofauti na let, huwa zinaheshimu block scope tofauti na var ambayo haiheshimu block scope, fahamu hivyo. Lakini vile vile variable ya ndani ya block ni tofauti na ile nje ya block, haijalishi Kama umedeclare variable yako kwa same name, lakini zote zitatofautiana kulingana na scope zao. Hakuna kuingiliana, no conflict tofauti na ile var, na ndio maana tukashauriwa tusiweze kuitumia kwa sababu ya udhaifu kama huu ambao ipo nayo. So nadhani utakuwa umeweza kunielewa. Kuna vitu vya muhimu kuweza kufahamu kabla ya kuweza kutamatisha video hii. Kwanza kabisa, issue nzima za control flow statement ambazo tutakuja kujifunza, masuala ya if, else, while, for, switch ambazo zote hutumia block statement. Tutakuja kujifunza moja kwenda nyingine. Nategemea baada ya video hii tutaanza na if statement na kuona jinsi gani ambavyo inaandikwa, vitu gani ambavyo inafanya, kwa nini ni muhimu katika programming, katika language kama JavaScript, kwa nini tunahitajika kuweza kujifunza. Tutakuwa tukiitumia mara kwa mara katika kutengeneza website zetu, kufanya logic mbalimbali. Lakini vile vile kitu muhimu kingine cha pili ni issue nzima ya grouping code logically. Hii inafanya code iwe rahisi kuweza kueleweka unapo group kodi zako katika block kama hivi, hasa kwa project kubwa. Kwa hiyo ni muhimu basi kuzingatia na kufahamu logic iliyopo katika hizi block statement. Vile vile kuna issue ya scope management, ni muhimu kuzingatia pia. Let na const hutumika ndani ya blocks ili kuepuka kuingiliana kwa variables. Tunafahamu hicho. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya kitu fulani, unahitaji kutumia variable fulani, basi tumia hizi block statement ili isiwepo ile conflict baina ya variables za nje na za ndani, pengine zilikuwa zinafanana majina yao. Nadhani utakuwa umeweza kupata hiyo concept tulipokuwa tunafanya mfano huu wa let hapa na kuona kuwa tunaondoa ile conflict ambayo ilikuwa inatokea kule katika variable ambayo tumeideclare kwa kutumia keyword ya var. So labda niweze kupatia mfano ambao umekamilika ambao utawakilisha block statement na scoping ili tuweze kutamatisha video hii. Let's say tupo na variable yetu hapa, tutumie let, jina la variable yetu tuweke age ni sawasawa na 20. Then tupo na if statement yetu ambao tunaweka condition yetu ikiwa age ni kubwa ya 18, basi kifanyike kitu hichi ambacho kimo ndani ya block statement yetu kati ya open curly brace na close curly brace. So let message sawasawa na you are an adult, you are an adult, wewe ni mtu mzima bwana, shazidi miaka 18, basi wewe console.log, then tupitishe hapa message, okay, semicolon. So tujaribu kuweka na console huku nje tuone ndani ya console ya nje tuite message. Nataka nikuonyeshe hapa kuweza kutamatisha video hii ya leo ya kujifunza block statement. So kama hivi ambavyo unaona output imeweza kutoka, lakini baadaye tumeweza kupata error hapa katika line ya 18. Ni kweli? So output you are an adult imeweza kudisplay, lakini katika hii console ya chini huku ambayo ipo nje ya block statement zetu, ipo nje ya curly braces zetu huku, manake haimo ndani ya if condition yetu hii. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta imedisplay error kwa sababu hatuna uwezo wa kuaccess hii variable ya message ambayo inapatikana katika block statement moja kwa moja kama hivi. Kwa hiyo error message is not defined kama hivi ambavyo tumeweza kuletewa. Message haipo nje ya block kwa sababu let inaheshimu scope ya block, hatutakuwa na uwezo wa kuiaccess. Lakini unapotumia hapa let's say var, tayari utakuwa na uwezo wa kuiaccess ukiwa nje ya block, kwa sababu var haiheshimu, haizingatii scope ya block, inazingatia scope ya function. Tuliweza kuongelea sana katika video zilizopita kitu hicho, kwa sababu ni muhimu sana kuweza kukifahamu. Kikubwa cha kuzingatia, usitumie var bila ya sababu, inaweza kusababisha makosa ya scope, kusababisha conflict. Tumia let au const kwa usalama na ufanisi zaidi. Muhimu sana kuweza kuzingatia na hilo. Epuka kuandika kodi nje ya bloki bila ya mantiki yoyote. Block huweza kusaidia kudhibiti flow ya program. Kwa hiyo ni muhimu basi kuweza kufanya kazi na hizi block, kutumia block mara kwa mara itasaidia sana. So sina la ziada leo katika video hii. Tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza. Nategemea tutaanza na conditional statement na tutaingia katika kuangalia if else statement, if statement na aina nyingine za conditional statement ambazo tutakuwa nazo katika language hii ya JavaScript. Usikose, una maswali, una maoni, hujafahamu sehemu yoyote ile, basi niambie katika sehemu ya comment tuweze kufahamishana zaidi. Kama ni mpya, hakikisha umesubscribe channel yangu ya YouTube tuweze kuwa pamoja katika kujifunza language hii ya JavaScript na mambo mengine mengi ambayo nimekuwa nikiupload video tofauti tofauti katika channel yangu ya YouTube. Tukutane video inayofuata.